Katika kipindi cha afya, na leo ninahitaji nizungumzie kuhusiana na tatizo la kisukari. Tatizo la kisukari ni moja ya matatizo makubwa ambayo yanakumba jamii zetu leo, na watu wengi wanasumbuliwa na tatizo hili la kisukari. Yawezekana kabisa ya kwamba umewahi kukutana na mtu akakwambia ya kwamba amepoteza uwezo wa kuona, ameenda hospitalini akaambiwa kwamba damu inaganda kwenye mishipa ya damu, miguu inakufa ganzi, lakini pia inawaka moto, na hizi ni moja ya dalili ambazo zinaonyesha ya kwamba mtu ana tatizo la kisukari. Na mtu anapokuwa na tatizo hili la kisukari, kinachotokea ni nini? Ni kwamba damu inapoganda kwenye mishipa ya damu ndipo ambapo mtu anapoteza uwezo wa kuona. Damu inaposhindwa kuzunguka vizuri, unakuta isipofika kwenye ubongo, mtu anakuwa na ugonjwa ambao unaitwa Alzheimer's disease, ambao ni ugonjwa wa kisahaulifu. Damu ikishindwa kufika vizuri sehemu mbalimbali za mwili, basi unakuta kwamba hizo sehemu za mwili zinashindwa kufunction namna ile ambayo inatakiwa. Sasa yawezekana unajiuliza ya kwamba kisukari ni nini? Labda nianzie hapa ya kwamba tatizo la kisukari limegawanyika kwenye aina mbili. Kuna diabetic type 1 na diabetic type 2. Lakini watu wengi ambao wanasumbuliwa na tatizo la kisukari inatokana na hii diabetic type 2 ambayo ni aina ya kisukari ambayo mtu anapata hili tatizo kutokana na mfumo wa maisha ambao anaishi. Sasa watu wengi ambao wanasumbuliwa na tatizo hili, kinachotokea ni kwamba kongosho inashindwa kubalance insulin, na kongosho inaposhindwa kubalance insulin mwilini, kinachotokea ni kwamba mafuta yanashindwa kuyeyuka. Mafuta inapelekea ule uwezekano wa mafuta kuweza kuvunjika vunjika kwenye mwili kuwa mdogo, na hali sasa inapokuwa hivyo, ndipo ambapo mtu anaweza akawa na vidonda sugu ambavyo haviponi. Mtu anaweza akawa anapoteza function ya sehemu mbalimbali za mwili, na unakuta kwamba kwa mfano wanaume ambao wana tatizo hili, yeye anashindwa kabisa kufanya tendo la ndoa. Sasa kwa sababu tatizo la kisukari linahusisha kudhurika kwa mishipa ya damu, ndiyo maana pia inaweza ikapelekea matatizo ya moyo, kwa sababu sukari kwa kuwa inahinda free blood circulation, unakuta kwamba misuli ya moyo inaweza ikakaza damu inaporudi abnormal. Misuli ya moyo inapokaza inaweza ikapelekea tatizo ambalo linaitwa heart enlargement, ambayo ni tatizo la moyo kutanuka. Lakini cha pili ni kwamba kwa kuwa damu inaganda kwenye mishipa ya damu na cholesterol pia mara nyingi huwa inazidi wastani, kitu kingine ambacho kinatokea ni kwamba oksijeni ambayo inazunguka kwenye mishipa ya damu inakuwa kidogo. Oksijeni inayozunguka kwenye mishipa ya damu inapokuwa kidogo, tayari chemba za moyo zinadhurika. Chemba za moyo zinapodhurika, kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea ni kwamba mtu mwenye tatizo hili sasa unakuta pia atapata shida ya kupumua. Anapopata shida ya kupumua, anahisi kama vile kwenye kifua kuna uzito mkubwa, yani kama vile kifua kinasukumwa, anapata shida ya kupumua. Lakini pia watu wa namna hii hata mgongoni wanadhurika. Kwa hiyo sasa niseme nini? Ya kwamba wengi wanaamini ya kwamba tatizo la kisukari haliponi, lakini mimi nikuthibitishia kwamba ukikutana na tiba stahiki na namna ambavyo utaelezwa ya kuweza kuadapt new lifestyle ambayo unaweza ukaifanya, unaweza ukapona kabisa tatizo la kisukari na ukakaa vizuri. Na hapa ofisini sasa tuna virutubisho ambavyo mtu anapovitumia vinaweza vikamsaidia akapona kabisa. Na kirutubisho cha kwanza ambacho unapaswa kukitumia, hiki sifa yake kubwa ni kwamba kina uwezo wa kuweza kupandisha kinga za mwili, lakini pia kina uwezo wa kusaidia kongosho kuweza kubalansi kiwango cha insulin. Kwa hiyo unakuta kongosho ikiweza kubalansi kiwango cha insulin, tayari mambo yanakaa vizuri. Lakini kitu kingine pia kwenye hiki kirutubisho ni kwamba kina uwezo wa kuvunjavunja mafuta ambayo yamezidi mwilini, kina uwezo wa kuondoa cholesterol ambayo ndio mafuta hiyo kwenye mishipa ya damu. Na kirutubisho cha pili ambacho unakitumia, hiki sifa yake ni kwamba kina uwezo wa kuongeza msukumo wa hewa ya oksijeni kwenye mishipa ya damu. Na unakuta kwamba ikiwa kitaongeza msukumo wa oksijeni kwenye mishipa ya damu, Kitu ambacho kinatokea ni kwamba ikiwa mtu tatizo la kisukari lilimpelekea akadhurika moyo kwa namna yoyote ile, whether ni chemba ya moyo au ni heart enlargement ambayo ni moyo kutanuka, unakuta kwamba mtu mwenye tatizo hilo anapona kabisa na anakaa vizuri. Lakini kirutubisho kingine ambacho hiki unakitumia kinaruhusu damu kuweza kufika vizuri sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo damu inapofika vizuri sehemu mbalimbali za mwili, hata kama mgonjwa alikuwa na kidonda ambacho hakiponi, kwa sababu ili kidonda kipone lazima damu iwe